Yes, mwanamchezo, mambo vipi? Karibu tena kwenye kituo chako bora kabisa cha mchezo na burudani na tetesi mbalimbali za usajili kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa jumla. Ndugu mwanamchezo, ili usipite na taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani za Viwanjani Sports HD, tafadhali subscribe na bonyeza hicho kilama cha kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani. Pia like, comment na view video zetu tunazokuletea kila mara ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo mwanamchezo na mpenzi wa soka, leo tunakiangazia kikosi cha Simba kwa ukaribu sana, kwani tumepata tetesi mbalimbali kuwa golikipa Ayub Lakred nambari 1 kabisa, huyu mwenye umri wa miaka 29 ambaye amepata majeraha akiwa kwenye mazoezi na wenzake wakifanya mazoezi huko nchini Misri wakijiandaa na msimu ujao wa mashindano wa 2024 2025 ili kuweza kuja kufanya vizuri kwenye NBC Premier League na kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Taarifa hizo tumezipata kutoka kwenye kambi hiyo nchini Misri, ambapo Simba Sport Club ipo inajiandaa na mazoezi, ambapo kocha Fadlu Davids aliweza kuweka wazi hili kuhusu golikipa nambari 1 Ayub Lakred na kuweza kuumia na kupata injury ambayo itamweka kwa muda mrefu, yani miezi mitatu takribani, ili kuweza kurejea tena kwenye uwanja ili kuweza kuitumikia Simba Sport Club kwenye mashindano yote. Sasa hivyo tuliweza kupata taarifa kuwa uongozi wa Simba Sport Club umeweza kukaa na kutafakari hili swala, kwani Ayubu Lakred atakaa miezi mitatu, hivyo wameona waangalie mbadala wa Ayubu Lakred atakayekuja kuziba mpango huo ili kuweza kufanya vizuri kwenye eneo la golikipa na kuweza kutafuta golikipa mwingine ambaye atakuja kuisaidia Simba Sport Club kwenye eneo la golikipa, ambapo uongozi wa Simba ulifanya mazungumzo na golikipa wa kimataifa wa Guinea na si mwingine Moussa Camara, ambaye mchezaji huyu wa kimataifa ameweza kucheza AFCON akiwa na hii timu yake ya Guinea inakuweza kufanya vizuri kwenye AFCON, ambapo aliweza kuishia nusu finali na kuweza kufanya vizuri kabisa kwenye hiyo michezo. Moussa Camara mwenye umri wa miaka 25 ni kinda kabisa huyu kwenye soka, hivyo wekundu wa Msimbazi na falsafa yao kwa sasa wanatafuta vijana ambao watakuja kucheza kwa muda mrefu kwenye klabu yao na kuweza kuwaletea matunda mazuri kwenye klabu hiyo. Hivyo sasa mwanamchezo, Simba wamekaa na kuweza kujadili hili deal la Moussa Camara, ambapo wapo kwenye mazungumzo ili kuweza kufanikisha hili deal mapema kabisa kabla ya Simba Day, ambapo Simba Day hiyo wataweza kumtambulisha huyo golikipa Moussa Camara anayekipiga katika klabu ya Horoya Athletic Club ya hapo Guinea na kuweza kufanya mazungumzo ili kuweza kupata saini yake, kwani huyu golikipa yuko vizuri, yani ana footwork nzuri, hivyo ataweza na ataifaa Simba kucheza kwenye eneo la golikipa. Sasa mwanamchezo, tuambie nini maoni yako kuhusu Simba Sport Club na kuweza kutafuta golikipa mwingine ambaye atakuja kulisi mikoba ya Ayub Lakred ambaye ameumia kwenye mazoezi na kuweza kumweka nje ndani ya miezi mitatu. Tuambie sasa mwanamchezo, maoni yako, nini unafikiri kuhusu hili jambo? Vile vile mwanamchezo, usikae mbali na channel yetu, kwani hiki ndicho kituo chako bora kabisa cha mchezo na burudani kwa uhakika kwa 100%, kwani hizi taarifa tunazipata kwa uhakika kabisa na tuko sambamba na wewe kwenye mchezo na burudani. Vile vile mwanamchezo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuview video zetu tunazokuletea kila mara ili kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani kwa wakati sahihi. Asante.